Zaji. Na watu 10 waorodheshwa kupigwa msasa kuchukua nafasi ya jaji mkuu, sasa wakitarajiwa kuhojiwa mwezi Aprili.
Na kusabai popote pale ulipo, hujambo na karibu. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Mini Mbesa, unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook, at TV47 KE, katika ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza, hashtag mfahamu kiongozi. Na bunge la kaunti ya Kajiado limepitisha mswada wa marekebisho ya katiba, likiwa ni bunge la saba sasa kupitisha mswada huo. Hayo yanajiri huku vikao vya kuhamasisha umma kuhusiana na marekebisho hayo vikiendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Paul Kirobi alihudhuria vikao hivyo na hii hapa taarifa yake.
BBI.
Kaunti ya Kajiado sasa ni ya saba kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba, kaunti hii ikiwa tata katika eneo la Bonde la Ufa kupitisha mswada huo baada ya West Pokot na Trans Nzoia. Kaunti zingine zilizopitisha mswada huo ni Kisumu, Busia, Siaya na Homa Bay. Bunge la kaunti ya Nairobi sasa litafanya kikao cha kujadili mswada huo kesho baada ya kuandaa vikao vya kuhamasisha umma leo. Wawakilishi wa wadi katika bunge hili wakiahidi kupitisha mswada huo.
Tutapata constituency 12. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha tutapata another kila constituency wanapatiwa more than 100 million. Si ni kweli?
Bunge wote 122 watafika pale kesho kuhakikisha ya kwamba tumepea kila mtu nafasi ya kuzungumza na kutoa maoni yake, na ikiwezekana tukikubaliana sisi zote, ambayo nimeamini tutakubaliana.
And thousands and thousands of Nairobians have really brought their memorandums, and our secretariat is currently busy working on that and compiling that report so that we can have that report ready tomorrow for onward deliberations.
Sisi ambao tunakaa katika slums Lang'ata tulikuwa hatuonani, Mjaluo na Mkikuyu ilikuwa ni kama sumu, lakini after handshake mambo imebadilika, watu wamekuwa mandugu.
Shughuli sawa na hiyo imekuwa ikiendelea katika kaunti ya Embu katika maeneo bunge yote manne, wachache waliojitokeza kupinga wakikabiliwa na kibarua kigumu, kiwango cha kufurushwa nje. Gavana wa Embu Martin Wambora alitoa wito kwa wenyeji wa kaunti ya Embu kukubali wito wa rais.
Ni aibu kubwa kwa Mheshimiwa Shimba kuja kudanganya watu wananchi hadharani ya kwamba BBI inadhibitisha kuwe na MPs 600. Hiyo ni uongo, na naomba wananchi wa Runyenjes wawe wanaangalia viongozi wakati wanachaguana.
Watenders zinakaa zinakuja within 60 days. Hizo ni miezi ngapi? Hizo ni miezi 3. Another thing, nafurahia sana BBI tumeongezewa another constituency.
Bunge hilo sasa likitarajiwa kujadili hoja hiyo tarehe 23. Viongozi wa chama cha PNU katika kaunti ya Murang'a wameendeleza shughuli ya uhamasishaji. Mwenyekiti wa chama hicho tawi la Murang'a akidokeza kwamba tayari wameendesha shughuli hiyo kaunti za Laikipia, Nyeri na Meru.
Are confusing two things: the election of 2022 and BBI. As a party, we have separated those two issues, and we have 18 months to election. It's a very long time. So we want to concentrate with BBI, and we are telling people to separate those two issues because we have a long time for the elections.
Kutakuwa na prime minister ambaye atachaguliwa from the party of majority, na pia kutakuwa na leader of opposition ambaye atakuwa the first runners up.
Shughuli hiyo pia imeendeshwa katika kaunti ya Laikipia kabla ya kikao cha bunge hapo kesho.
Bunge la kaunti ya Nairobi sasa likitarajiwa kujadili hoja hiyo siku ya kesho. Ila kwa upande mwingine, naibu wa rais William Ruto amekuwa akisisitiza kwamba ripoti ya BBI ina kusudio la kubuni nafasi za uongozi serikalini. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Halakhe Waqo sasa ametakiwa kufika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwekezaji kuweka wazi baadhi ya masuala kuhusiana na sakata katika shirika la KEMSA. Hii ni baada ya kutajwa pakubwa na mkurugenzi wa kampuni moja kwa jina Azure kuhusika moja kwa moja katika masuala ya fedha kwa kampuni hiyo, kama anavyotuarifu Andrine Kilemi.
So an advertisement they did, and
Baada ya nyipe nyikupe ya muda baina ya mkurugenzi wa kampuni ya Azua Zubeda Nyamlendo na wanaharakati wa kamati ya bunge kuhusu uwekezaji, hatimaye jina la aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Halakhe Waqo lilitajwa, na mara hii Zubeda akieleza kuwa alisaidia katika ufadhili wa kupata fedha za kandarasi ya milioni zaidi ya 300 katika KEMSA.
The bank needed for them to give us that amount. They couldn't give us because they don't know us. Yes.
They don't know him.
They don't know us. Me. So they don't know me. So they needed an assurance.
So he came on board as a surety for you.
Yes, yeah, surety.
Was he a signatory?
Yes, we wrote a letter for him to be a signatory.
See, that's what I'm asking.
Wabunge wakiibua maswali kuhusiana na ufadhili wa kampuni ya Azua licha ya kutokuwa na uwezo, na mara hii wakimtaka Halakhe Waqo kufika mbele ya kamati hiyo.
You cannot just walk into an office without a letter, without a request, and then you are given within 4 days you are given a commitment letter worth 347,515.
Kampuni ya Azua inadaiwa haikuwahi kuwasilisha karatasi yoyote kutafuta zabuni hii, wabunge wakidai kuwa sheria za zabuni hazikufuatwa na kuibua maswali iwapo kampuni yenyewe ilisambaza chochote kwa KEMSA.
So it's either you come from a rich family or you have done major business in the past, because here you are, you get an LPO, which is suspicious in the sense that a lot of people got LPOs at that time. How did you finance this LP, this order? Did you really supply masks?
Yes, we did.
And when did you import them? How did you pay for it? Where did you get your financing? Because really, this is a lot of money.
Haya yanajiri huku kamishna mkuu wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA James Githii Mburu akiweka wazi kuwa ni 60% ya kampuni hizo zilizofanya kazi na KEMSA hazijalipa ushuru wowote, akiahidi kukabiliana nazo. Andrine Kilemi, TV47.
Tukiondoka kazi hiyo safi yake Andrine Kilemi, ni kwa makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ameaga dunia wiki chache tu baada ya kutangazwa kuugua virusi vya korona. Kufuatia kifo chake, rais wa Zanzibar ametangaza siku 7 za kumwomboleza makamu wake, ambapo bendera za taifa hilo zitapepea nusu mlingoti. Wakati huo huo, rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ametoa salamu za rambirambi kwa serikali ya Zanzibar pamoja na wananchi wake. Serikali ya Tanzania na ile ya Zanzibar zimekuwa zikishirikiana ama zikikana kuwa hamna virusi vya korona nchini humo. Maalim Seif Hamad alikuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 77. Tukiondoka huko ni kwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hii leo ameambatana na viongozi wakuu wa serikali na mratibu wa masuala ya serikali ukanda wa Pwani John Elungata katika kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ya serikali katika kaunti hiyo. Fatma Ngwena alihudhuria vikao hivyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, miradi mbalimbali ya maendeleo ya serikali inaendelezwa na kukamilika kwa muda mwafaka kufikia sasa kama ilivyoratibiwa na serikali.
I am satisfied with what I have seen. On the other side where I was in the morning, I looked at the Dongo Kundu, the bridge on the other side. A lot of good work is going on.
They pointed out several challenges they have, about two of them, not several actually, two challenges that they have, which we are dealing with immediately.
Matiang'i amempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa miradi mbalimbali nchini ya kupiga jeki uchumi wa eneo la Pwani na kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
This particular one is very important, this Liwatoni Fish Factory and the revival of it. You all understand how the president is so determined to revive the blue economy and advance the blue economy in the country.
Kuhusu masuala ya usalama, Matiang'i ameahidi kuwa mikakati inaendelea kuhakikisha wakazi wapo salama, haswa wanaotumia daraja la kivukio cha Likoni.
Number of our people crossing on that bridge, obviously it must be a matter that we are interested in as security people. So we have put up a multi-agency security framework now that is going to manage that bridge.
Aidha, waziri huyo pia amefanya kikao na viongozi wa usalama wa nyumba kumi eneo la Tononoka na kuzungumzia masuala na changamoto mbalimbali eneo hilo ikiwemo ulanguzi wa mihadarati.
They have penetrated this community very well, this group, built a very strong coalition of these community-based leaders. And these are the people who tell you the truth. Because the war we want to intensify against the drug trafficking will not succeed if we are not getting support from these people.
Na katika siasa za kupigia debe BBI, Waziri Matiang'i amefanya kikao na viongozi wa dini ya Kiislamu KEMNAC ili kuanzisha rasmi jopo kazi la BBI la waumini wa dini hiyo.
Kwa hivyo ndio hii, kila mmoja atapata nakala yake, tusome sisi wote pamoja na tuendelee kushauriana. Haya sio mambo ya kulazimisha mtu.
Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, amesema kuwa serikali itakuwa inatumia mbinu kuu mwaka huu ya kuhakikisha kwamba wanakwenda nyanjani ili kuona kwamba miradi ya serikali inatekelezwa kwa wakati mwafaka. Fatma Ngwena, TV47, Mombasa County.
Asante Fatma Ngwena kutuandalia taarifa hiyo. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula, Musalia Mudavadi wa ANC na Kalonzo Musyoka wa Wiper sasa wanasema ni wakati mwafaka kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga kuonyesha ukarimu kwa kuwapa nafasi za kuwania urais, ikizingatiwa kuwa wamesaidia mara kadhaa bila mafanikio. Wamependekeza kinara wa ODM Raila Odinga kumuunga mkono kinara wa ANC Musalia Mudavadi kama ambavyo waliafikiana kwenye mkataba wa NASA wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Jukwaa hilo kadhalika likitoa fursa kwa viongozi hao kukemea gavana Wycliffe Oparanya kwa madai kuwa ya kumtumia rasilimali za kaunti katika kampeni ndogo za Matungu kuuza sera za mgombea wa ODM.
Kenya wamechoka, wamechoka na siasa ya chuki, wamechoka na siasa ya ukabila, wamechoka na siasa ya ufisadi. Mfisadi anakuja na anakuambia basi chukua wheelbarrow hii, alafu mi na mwenyewe ako na machopa 6. Wenyewe wafisadi nambari 1. Wengine wanasema at my dynasty. Ukiona ndugu huyu Gideon ni kama mimi tu.
Unity and purpose. Si hivi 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 ati kuchezea mchezo.
Sasa sisi tunatazama tunaona, je, mzee wetu alikuwa amekubali kwamba atafyatua risasi alafu apeane nafasi Kalonzo naye afyatue yake, Musalia afyatue yake, Weta afyatue yake.
Musalia has invested 10 political years in him. Kalonzo has invested 10 political years in him. Kati ya sisi watatu tumeinvest in our brother Raila 30 political years.
Kwa sababu nilikuwa na hawa pia kodi. Nilisikia ndugu yangu Tinga akisema mimi niko na mshahara moja. Sasa kama alisema iko na mshahara moja, nikiangalia Kalonzo ako na mishahara mingi. Nikiangalia Weta mishahara iko. Nikiangalia Gidi mishahara.
Bila shaka ni siasa na wanasiasa. Kumeshuhudiwa kisa cha kutamausha katika kijiji cha Teikuno, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya mwili wa mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo kupatikana msituni bila sehemu zote. Wanakijiji wanakisia kuwa tukio hilo lilitekelezwa na mnyama, kwani hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la fisi katika eneo hilo. Aidha, wametoa wito kwa shirika la KWS kuingilia kati, wakisema kuwa wamekuwa wakiishi kwa hofu kwa kuvamiwa. Kwa sasa mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Tigoni, huku uchunguzi ukianza.
Nakuja kuangalia maji kwa dam ndio nijue level yake, sababu natumia kwa kunyunyuzia mashamba yangu. Alafu nikakuta hiyo mwili kama iko hapo kando ya demu hapo kwa msitu. Usiku tunasikianga wanyama wengi sana kama mafisi hivi wanalia hapa. Najua hapa iko msitu kidogo ndio wanalianga. Kitu saa 1:30 hivi, saa 2 usiku wote tunasikia wanalia.
Huyu mtu ameliwa kufika kwa kiuno, miguu hakuna, na tena hapa nyuma kwa ubavu, hapa kwa tumbo mahali imeanzia huko ameraruliwa, kichwa nayo anaonekana skull na meno. Kwa hivyo huyu mtu ameliwa kiwango ingine ya juu sana.
Kwingineko, shule ya wasichana ya Moi Eldoret imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kufanya mgomo. Wanafunzi zaidi ya 1500 walikataa kuelekea madarasani wakibeba mabango kumtaka mwalimu mkuu Christine Chumba aondolewe shuleni humo. Kulingana na wanafunzi, mwalimu mkuu huyo amekuwa akiwaadhibu kwa njia isiyofaa. Afisa wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu alijaribu kuwatuliza wanafunzi japo hakufanikiwa.
Good morning, Moijians. Mrs. Chumba is not something we want in our life. We have to get rid of her. Computers zimeharibika. People are sharing 6 people remembering COVID rules. What? Social distancing. Yet we have one computer ratio 6 people because there are other computers zenye hazijatengenezwa.
Been having discussions with other students, and no one wants their siblings to come to Moi Girls. When I was in Form 1, I used to advocate for people to come to Moi Girls. I know I don't want, if I hear anyone who's chosen Moi Girls as a first choice, I'm just like, boy, Mungu msaidie asiitwe.
When we came here, the environment was so clean. Right now, trees are being cut everywhere in this school. Then we complain, we're being told that these trees are too old, they'll eventually fall. These trees are too tall, they'll eventually fall. Right now, you'll go to the dining hall and find an anti-teaching staff member crying. Crying, literally crying. This is so sad, by the way, because there is no peace in this school. There is a very
Dakika 15 baada ya saa 1, wakati wangu wa kuchukua mapumziko kidogo. Arafa mbili. Mark Olo anasema nawapata vizuri nikiwa Angusu, bado risasi ni moja. Na namuona James Nduhiu akisema siasa za Kenya ni bure kabisa. Napumzika kidogo, lakini nikirejea tutakuwa tukizidi kukikumbuka kwamba ni siku ya mfahamu kiongozi.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Properties Limited introducing Equator Gardens Phase 2 Nanyuki, a few minutes drive from Nanyuki town near Ol Pejeta Conservancy. This is a strategic property offering a homely, serene environment with nearby schools, hospitals, with a space for children playground and kindergarten. Invest today with a cash offer price of 200,000 for 50 by 100 plot and a discounted price of 350,000 for 100 by 100 plot of land. Legal fees and transfer costs inclusive. This is a gated controlled development property with water and electricity on site. We offer free site visit every Wednesday and Saturday. Visit our offices in Kitengela, Pena Towers, first floor. Contact us on 0721 737300 or SMS the word plot to 40309. Title deeds are ready. Finca Properties Limited. Prime and affordable.
Je, maumivu ya kichwa yanakukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari.
UIP Real Estate
Is here to end your search for land because we have the ideal land just for you. Land that's close to the most anticipated Silicon Valley in Africa, Konza City. A prime location that is convenient to the modern lifestyle and has ticked off all the boxes of basic amenities. Worried about the distance? Our prime land is only a property that is within the Konza locality of Mombasa Road, 1.2 kilometers from Konza Isinya Bypass and also 500 meters from the proposed Nairobi-Mombasa Expressway. With the under construction of JKIA Westlands Superhighway, this will shorten the distance by 1 hour, fast way in, out and away from all the hustle and bustle of Nairobi City, or should we call it Kanairo? What are you waiting for? Whether you are looking to buy and build or invest, book prime land with us now and be sure of high returns on your investment. Call us on 0708 423244 or email us at info@uip.co.ke or visit our website www.uip.co.ke. UIP Real Estate, the home of affordable land. You are watching TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, bila shaka upeo wa TV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Mini Mbesa. Na kwa muda sasa chama cha mawakili nchini LSK kimekuwa katika malumbano ya mara kwa mara kutoka rais wa chama hicho hadi baraza kuu, masuala ya ufisadi na ubabe yakitajwa kama yanachangia pakubwa kwa malumbano hayo. Ni kikao cha hivi karibuni cha chama cha mawakili nchini LSK, kikao kilichoishia wasomi hawa kurushiana makonde. Kikao hiki kikiwa kilele cha malumbano ambayo yamekuwa yakiendelea katika chama hiki cha LSK.
There is no institution of the presidency. There isn't. The president is part of the council. He offers leadership to the council and is the spokesman of the LSK. I think where we are seeing that there is confusion as to whether there is an institution of the presidency of the LSK that overrides all the organs, that's where we have a problem.
Harvey needs to have some social skills, if I may say that, with tremendous respect to my good friend Harvey, that he needs to have some social skills. As the head of the society, he needs to usher us like a father would to his children. Be more reconciliatory and avoid those battles.
You have a younger generation of professionals who have been...
So we can conclude that it's politics within LSK.
It's politics within LSK, but also beyond LSK, affecting LSK.
Baadhi ya mawakili wakidai kuwa pesa, ufisadi na ubabe katika chama hiki kama chanzo kikubwa cha mvutano huu. Kwa wakati mmoja, rais wa chama hiki Nelson Havi akimfurusha afisa mkuu mtendaji Mercy Wambua kwa madai ya ufisadi kabla ya mahakama kumrejesha Wambua afisini.
To resolve these wrangles, and it should be resolved at the general meeting because the general meeting is the final authority of the LSK, provided that the general meeting is run in a way that enables all its members to express themselves and, more importantly, to vote. Every time you have seen general meetings degenerate into chaos during the history of the LSK, it is because members are not being allowed to express themselves. If you suppress the vote of a member or deny the member the right to speak, there will be an eruption.
It's largely about the control of resources. And also it narrows down to a personal, your social, your moral standing.
There are those ones who wish to have transparency, and there are those ones who feel like now this person is pushing too much.
Na ingawa chama hiki kina uhuru wake, madai ya kuingiliwa kutoka nje yamekuwa yakiibuka, pengine kutokana na ushawishi wa chama hiki.
That he has a motion, I think it's only fair before all motions are either seconded.
Kwa sasa chama hiki kina wanachama zaidi ya 17,000 na lazima mwanasheria yeyote kuwa mwanachama wa LSK kabla ya kuhudumu kama wakili. Malumbano haya yakitatiza utendakazi wa chama ambacho kwa sasa wafanyikazi wake wanalalamikia kutolipwa mishahara.
It's very distressing to see that staff members are not being paid. There's never a time when members of staff have become pawns to the factional fighting within the LSK. It should never be the case. It really causes me a lot of pain. I know these staff members. I know them very well. They are very dedicated members who work hard to provide for the efficient running of the LSK, and they should never be made to pay for whatever differences there are. There's absolutely no excuse.
Kamati maalum imebuniwa kutafuta suluhu kwa malumbano hayo. Kamati hii ikihusisha baadhi ya mawakili waliowahi kuhudumu katika baraza kuu la chama cha LSK.
I would hope that that effort is still ongoing, and I would hope that both sides involved in that effort give it full support so that we can see a resolution. Because after all, the matter of alternative dispute resolution is entrenched in our constitution, and as lawyers we should be demonstrating through the way of our example that we are embracing this principle. So if there is still a mediation process ongoing under Senior Counsel John Ohaga, I would hope that they all support it, and hopefully that will bring things to a resolution.
Nelson Havi alichukua hatamu ya uongozi tarehe 20 Februari mwaka 2020, wengi wakiwa na matumaini kuwa mambo yangebadilika zaidi wakati wa hatamu yake ya uongozi.
So we'll go to the first agenda.
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi. Taarifa ambazo utapokea mwendo wa saa 3 tukiwa na kipindi spesheli cha kuangazia maswala kuhusiana na mahakama, kumekuwa namna gani na ni vipi tunatarajia katika maswala ya mahakama. Michezoni ni kwa vilabu vinne vya michezo wa raga vimeripotiwa kujiondoa katika mashindano ya raga humu nchini almaarufu Cup kutokana na muda mfupi wa kujiandaa kushiriki mashindano hayo, vikiongozwa na mwenyekiti wa klabu ya Nondescripts RFC au Kogeshgecheo. Vilabu hivyo pamoja na Homeboyz RFC ni pamoja na vilabu ambavyo vitakuwa vikishindana katika mashindano hayo wiki 10 zijazo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina budi kukamilisha upeo wa TV47. Dakika 2 zijazo tutakuwa tukiingia katika Mfahamu Kiongozi. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara amekuwepo Mini Mbesa.